Niwepo nisiwepo, kuna kitu kikubwa nitasaidia kwa sababu hizi timu zote mbili nazijua.
Sisi wananchi bwana, tuna furaha kuhusiana na ujio wa Haruna Niyonzima. Ndio maneno ya baadhi ya mashabiki ambao wanatamba huko mtaani baada ya Haruna Niyonzima kuweza kurejea tena nyumbani nchini Tanzania na kuitumikia klabu yake ya soka Young Africans ambayo aliwahi kuichezea kwa mafanikio makubwa zaidi. Haruna Niyonzima mwenyewe pia amezungumza mara baada ya kutua hapa nyumbani nchini Tanzania akiwa mwenye furaha zaidi na kuonekana kufurahishwa kurejea kwake tena kwa mara ya pili kwenye klabu hiyo ya Jangwani ambayo amesema ama ameahidi makubwa ambayo atayafanya klabuni Young African. Utavifahamu vyote hapa, lakini pia kuna jambo kuhusiana na kibali cha Haruna Niyonzima ambacho pengine hiyo inaweza ikawa ni ishu nyingine mpya sasa, huku wananchi wakiwa wanafurahishwa ama wakifurahi kuhusiana na ujio wa Haruna Niyonzima, lakini kumbuke kwamba kuna taarifa kuhusiana na kibali cha Haruna Niyonzima iko vipi, na ripoti kamili kuhusiana na vyote hivyo ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Nikukaribishe ungane na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi, ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa kuweza kushare taarifa hizi, lakini pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi zaidi kwa upande wa michezo. Hii ni Gridi ya Taifa. Young Africans imefanikiwa kuweza kumrejesha tena Haruna Niyonzima mara baada ya vile ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, na ukumbuke nilianza kukuletea taarifa za Haruna Niyonzima kuhusu kurejea kwake mitaa Twiga na Jangwani pale miezi kama miwili hivi iliyopita nyuma, na baadhi ya watu pia walikubaliana na swala hilo, lakini pia wengi walionyeshwa kufurahishwa na kurejea kwa Niyonzima ama taarifa hizo ambazo zilikuwa zinamhusu Niyonzima kuweza kurejea tena nyumbani ama kuweza kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Na jitihada zimeweza kufanyika kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo wamelitumia kuweza kumnasa mchezaji huyo, ambako kwa upande wa Young Africans walikuwa wanakabiliwa na tatizo la kiungo mchezeshaji, yani kiungo ambaye ataifanya safu ya ushambuliaji kuweza kupachika mabao mengi zaidi. Ni mchezaji ambaye walimkosa kwenye baadhi ya michezo ambayo walikuwa wanaicheza, lakini pia ikiwemo mashindano tofauti tofauti, ikiwemo mashindano ya kimataifa ambayo Young Africans waliondolewa kwenye CAF Champions League na wakapata bahati wakaangukia kwenye kombe la shirikisho, na huko pia wakarejeshwa nyumbani kwa kushindwa kuweza kupenya ama kusogea katika hatua inayofuata. Miongoni mwa jambo ambalo lilitajwa ni klabu ya soka ya Young Africans ambayo safu yake ya ushambuliaji ilionekana kuwa butu kabisa na kushindwa kuweza kupachika mabao ama kuweza kupata matokeo ya ushindi, na ilikuwa ikiishia kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, ushindi mwembamba sana ambao unatajwa mara nyingi ama umekuwa ukitajwa mara nyingi, na ndipo hapo uongozi wa benchi la ufundi la Young Africans walitazama na kuona kwamba kuna tatizo katika eneo la kiungo na ni nani ambaye wanamhitaji, basi macho yao ama kila kitu, fikra zilikwenda moja kwa moja kwa Haruna Niyonzima, na ni kwa sababu pengine kwanza Haruna Niyonzima wanamfahamu, lakini pia Haruna Niyonzima alicheza kwa mafanikio makubwa klabuni Young Africans, lakini pia hana muda mrefu tokea alivyoondoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo alikuwa na imani kabisa kwamba Haruna Niyonzima itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kumshawishi tena kuweza kurejea nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu yake hiyo pendwa, na wamefanikiwa kwenye hilo. Sasa linakuja suala la kibali. Unafahamu ni mchezaji ambaye ametokea nje ya mipaka ya Tanzania kutokea pale nchini Rwanda. Kama ambavyo unafahamu utaratibu ulivyo ni kwamba mtu akitoka kama mchezaji hivi kuja kucheza huku lazima aweze kupata kibali cha kuweza kukaa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa kibali chake kwa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba kinashikiliwa ama kiko mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale kwa mabosi wake wa zamani, na azungumzia Simba Sports Club ambao wanatajwa kwamba wanamiliki kibali cha Haruna Niyonzima, na pengine Inaweza ikawa ni changamoto kidogo na tusimshuhudie kwenye mchezo wa siku ya kesho ambako Simba watakuwa wanakaribisha Young Africans kwa hiki ambacho kinatajwa masuala ya kibali cha mchezaji huyo. Na taarifa ambayo nimepenyezewa hapa ni kwamba uongozi wa Simba umekubali kibali cha kazi cha Haruna Niyonzima kitumike akiwa kazini Young Africans, na kumekuwa na utata pia kuhusiana na suala la Niyonzima ambaye amerejea Yanga atafanya vipi kazi na mabosi hao wapya. Simba ambayo ilimkatia kibali hicho cha miaka miwili akakitumikia kwa mwaka mmoja kabla ya kuondoka nchini na kurejea kwao kule nchini Rwanda. Ni majosho hayo, na kibali hicho bado kina mwaka mmoja. Sasa unaambiwa kwamba Simba ni lazima watoe kile kibali ambavyo haviwezi kutolewa vibali viwili kwa wakati mmoja, kimeeleza miongoni mwa chanzo makini kutokea kwenye klabu ya soka ya Simba. Yanga ambao walipiga hodi kwa taarifa ambazo zilizopo kwenye ofisi za Simba mapema leo na kufanya mazungumzo kuhusiana na hilo, na taarifa zimeelezwa kuwa makubaliano yamekwenda vizuri, ama kile ambacho wamekizungumza kuhusiana na kukinasa kibali cha Haruna Niyonzima mazungumzo yamefanyika vizuri na pande zote mbili zimeweza kukubaliana. Na nukuu hapa sema, tumekubaliana tutawapa kibali ili wamtumie mchezaji wao, kimeeleza chanzo makini kutokea kwenye klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Niyonzima anaungana na Young Africans na tayari ameshajiunga na kuweza kucheza ama kufanya mazoezi na wachezaji wenzake kabla ya kuweza kuivaa Simba kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam siku ya kesho. Na baada tu ya kutua nchini, kiungo Haruna Niyonzima moja kwa moja alifanikiwa kuweza kuingia kambini na kuanza mazoezi pamoja na wachezaji wenzake ambao tayari wako wanaendelea na kambi. Mara baada tu ya ujio wa Haruna Niyonzima ama mara baada ya kutua kwa Haruna Niyonzima, alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na Voice Kitaa TV. Tumefanikiwa tunakuletea hapa moja kwa moja Haruna Niyonzima akielezea kwa namna ambavyo amejipanga, lakini pia ameonyesha kuwa ni mtu ambaye ana furaha na mara baada ya kuweza kurejeshwa tena nyumbani hapa nchini Tanzania, tena kwenye klabu yake ambayo anaipenda ama anaonekana na mapenzi ya dhati kabisa. Lakini pia amekuja wakati ambao wanaelekea Young Africans kwenye pambano lao na mtani wao wa jadi, amzungumzia Simba Sports Club. Haruna Niyonzima huyo hapa.
Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote ukitoka sehemu na ukarudi pia ukiwa mzima ni jambo la kushukuru Mungu. Mimi ni mchezaji of course, na nipo hapa kwa sababu ya Yanga, hakuna kitu kingine kilichonileta hapa. Naamini kwa ushirikiano wa watu wote tutafanya kitu kizuri tu inshallah. Ya, kama ulivyosema, Mkosa ni mtu ambaye amecheza mpira na amekuwa kocha wangu kwa muda mrefu, so sidhani kama iwe mimi au iwe mtu mwingine ni shida kwangu, lakini kikubwa kama ulivyosema, iwe Yanga iwe Simba, zote ni timu ambazo nimezichezea. So siwezi kuzungumza sasa hivi nitasaidia kitu gani kwenye timu yangu, lakini naamini niwepo nisiwepo, kuna kitu kikubwa nitasaidia kwa sababu hizi timu zote mbili nazijua.
Karibu tena nyumbani Haruna Niyonzima, na sina shaka pia na uwezo wa Niyonzima, lakini pia nadhani hakuna mwingine mwenye mashaka kuhusiana na Niyonzima. Kila mtu anamfahamu kiwango chake, na Young Africans mpaka kufikia hatua ya kuweza kumsajili, manake ni kwamba walikuwa wangali bado wakimfuatilia kwa karibu zaidi mchezaji huyo, licha ya kuwa alikuwa anacheza nje ama alikuwa anacheza kwao nchini Rwanda, lakini hiyo haikuweza kuwanyima nafasi Young Africans kuweza kuendelea kumfuatilia mchezaji huyo, na ameridhika na ameamua kuweza kumrudisha tena kwenye kikosi, na wanaamini kabisa kwamba atakuja kuweza kuleta matokeo kama yeye mwenyewe ambavyo amesema kwamba ataisaidia Young Africans kwa kipindi chote ambacho atakuwepo kikosini. Na mazungumzo Kumbushe tu yalianza mapema sana wakati Dr. Mshindo Msola alipotua pale Kigali nchini Rwanda, na ndiko ambako alikutana na Haruna Niyonzima na safari ikaanzia hapo na mazungumzo ambayo ilianza kufanyika ya awali, lakini pia kuweza kumshawishi Haruna Niyonzima kuweza kurejea tena kwenye uzi wa rangi ya njano na kijani na kuweza kuitumikia Young Africans. Kwa hiyo dili hilo limekamilishwa ama limekamilika kwa asilimia zote 100, na upande ambao pia walikuwa wanazungumziwa kuhusiana na masuala ya kibali ambacho kipo Simba Sports Club. Taarifa ambazo ni njema ni kwamba pia Simba mazungumzo yamefanyika, yamekwenda vizuri na pengine anaweza wakafanikiwa kuweza kuwapatia kibali cha mchezaji huyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo za ndani kwamba Haruna Niyonzima kwenye kibali chake ambacho alikatiwa alikuwa bado amebakiza mwaka mmoja. Kwa hiyo amerejea kibali chake kikiwa bado hakijaisha muda wake, na kwa kawaida huwezi kukata vibali viwili ama mara mbili, pengine labda mpaka pale muda utakapokuwa umekwisha wa kibali ndipo ukate kibali kingine, na hichi ndicho kitu ambacho pengine kilikuwa kinaweza kikawa kikwazo kwa upande wa Young Africans, na ndio maana mwenyewe umemsikia Haruna amesema kwamba hata kama hatocheza kwenye mchezo wa kesho Jumamosi atahakikisha na wasaidia Young Africans kwa sababu anaifahamu Young Africans, lakini pia anaifahamu Simba Sports Club. Kwa hiyo kucheza ama kutokucheza kwake haiwezi kuwa sababu ya kushindwa kuweza kuisaidia timu hiyo. Yeye anajua namna gani ambavyo anaweza akawasaidia wananchi pengine kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi siku ya kesho. Masikio na yetu macho ni siku ya kesho kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi, huku joto linazidi kupanda. Sasa imagine joto la hapa jijini Dar es Salaam, alafu ukijumlisha na joto la mchezo wa watani wa jadi, kitu gani ambacho kitakuwa kinatokea? Tukutane kesho majira ya saa 10 pale kwenye uwanja wa Taifa, azungumzia kwa Mkapa. Nafahamu utakuwa na maoni juu ya hili na vipi pia ujio wa Haruna Niyonzima mara baada ya kuweza kurejea nyumbani tena ama baada ya kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Umependezwa na tamani kusikia pia kutoka kwako, uweze kuniandikia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika ili ufanikiwe kufikiwa na taarifa hizi na kufahamu mengi zaidi ya hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbusha ujiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruhusiwa kuweza kumkaribisha na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo ameendelea kuchukua nafasi na nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Gridi ya Taifa ya ripoti zote za kimichezo na kutakia wakati mwema.